Bana, balaa ni zito kwenye shughuli ya Jux, wasanii kibao wamedondoka ikiwemo Diamond, nimemwona Marioo, nimeona Rich Mavoko, nimeona wasanii wengi walikuwepo pale. Ni balaa ujue, kwa sababu katika shughuli ambazo nimeona zimefana zaidi ni shughuli ya Jux. Ya, shughuli ya Jux imefana na moja ya kitu ambacho mimi nimependa zaidi ushirikiano ule wa wasanii katika majambo ya watu, na moja ya jambo ambalo linaonekana msanii anayependwa zaidi ni Jux, kwa maana watu wengi wameichangamkia shughuli yenu. Nyie mnaionaje wewe?
Yeah, watu wamechangamkia kwa sababu Juma Jux ni msanii ambaye anajitoa kwa wenzake.
Yeah. No, yeah, wana participate sana.
Ni msanii ambaye huwa sio wa kujitenga tenga, like sijui unanielewa. Kwa hiyo lazima wasanii wenzake waitikie wito waje, na ni siku yake ya kuoa and it for the first time, right?
Yeah. Yeah.
Yeah, hajawahi kuoa back in days.
Mi sifikiri kwamba ni mi sijajua kwa nini Jux ameamua kwenda kuoa Nigeria wakati hapa Tanzania tuna wasichana wazuri warembo pia skari. Sasa sijui ilikuwaje mpaka mwamba akaamua kudondoka Niger.
Pia ukizungumzia Tanzania tuna wasichana warembo, lakini pia Jux ana chaguo la kufanya, ana chaguo lake na anaweza kuoa popote pale anapohitaji, kwa sababu Tanzania hatujawekeana limit.
Yeah. Yes.
Kwa sababu Jux mwanzo kabisa alikuwa na Vanessa, si ndio? Alikuwa na Vanessa na vilishindikana kuoana.
Yeah, of course.
Kwa hiyo akaona mazingira yake adondoke Nigeria, na mimi nampongeza sana kwa sababu kufika kwenye hatua ya kuoana ni jambo kubwa sana.
Yeah, ukiangalia walishindikana pale. Nachosikia kwamba yule mwanamke wa Jux alikuwa na mimba, kwa wazazi wake hawakutaka ajifungue bila ndoa kupitishwa. Umesikia hiyo?
Yeah, mi nimesikia ila hakuna ukweli ndani yake, ni propaganda kwa sababu hata Juma Jux mwenyewe hajaliongelea hilo swala wala mtu yote kwenye familia, ni watu tu wanazusha.
Yeah. Kwa maana yake Jux ya hiyo ndoa amelazimishwa, kwa maana mwanamke mpaka ana mimba ndo amemforce aoe. Maana yake asingekuwa na mimba asingeoa.
Wewe kuna mtu amekwambia amelazimishwa? Kwani watu hawaoani mpaka wawe na mimba?
Kwa kuangalia tu wewe mwenyewe unaona pale ukaribu kwamba hii harusi hii ya kulazimishwa hii.
No, no. Unaweza ukawa na mimba na usiolewe vile vile. Kwa hiyo huenda ni mapenzi yake mwenyewe ametaka kumuoa Priscilla.
Lakini labda push ya familia ndio imeforce.
No, no.
Wewe Modiface unasemaje? Push ya familia labda imeforce. Huyu msichana ana mimba sasa hivi. Modiface wewe umemtia mimba msichana wa watu.
Wewe unajua siku zote, listen to me.
Sisi familia hatutaki huyu msichana azae mpaka mpaka nini?
Hizo zinakuwa za kizalamu.
Mpaka uoe.
Siku zote vitu vya kufosiana huwa mnaona, angalia pale kwenye harusi yao, sijui ndio kwenye vibao kata, sijui kwa nini wako very happy, yani hakuna ile picture inaonyesha kwamba hapa Jux amelazimishwa kuoa au hapa Priscilla amelazimishwa kuoa.
Yeah.
Hapana, wote wako aware na kitu ambacho wanafanya na wote wanafurahi.
Hizi taarifa za Jux katika masuala yake ya ndoa, hapa kati kuna kijambo nilipitia kidogo mwanangu, nikaona vitu vinaenda, vitu vinatembea sana bwana, nidondoka TikTok nikagundua kwenye chaneli yetu hii watu wamemwaga makomenti ya kutosha sana.
Ndio. Kipi tena hicho kie? Ngoja nikae vizuri. Nisikie kipi? Ne. Ipi tena?
Mwamba ulidondoka vitu vyako vile vina challenge kubwa sana katika mazingira ya kumhoji Jux. Kwenye show ya, ilikuwa show ya Jux ya nani ile show?
Ile show ilikuwa ya Zuchu.
Ya Zuchu, si ndio?
Kwenye
Basi kipindi unamhoji nani Jux, si ndio? Bwana, palitokea mazingira ambayo hivi wewe hujapitia comment kweli?
Mimi kwanza wakati ofisi na post hiyo nilikuwa China ujue. Ya, nilikuwa China sasa ndo niko kwenye ndege ndo naangalia ndo nikaiona.
Ndio.
Kwanza nataka nikuulize maswali machache kuhusu mabro. Unajisikiaje kufika Rick Lounge leo? Wapi? Rick Lounge, Rick Lounge, Rick Lounge.
Link
Yeah. Link, yeah. Nashukuru kwanza kukuona umepoa. Mnyamwezi kwenye brand ya town wewe ndo unatisha.
kubwa sana, lakini kikubwa zaidi tumepata comment pia za kutosha. Kuna mwamba mmoja anaitwa Sis, au sio? Anasema bro, umejaribu kilimo labda au vipi? Yani amekushauri kama vipi ujaribu kilimo?
Wewe unamwona wewe ana akili? Wewe ushaona mimi mtangazaji, wewe unaniambia nijaribu kilimo?
Mimi huko sijajua kama ana akili au vipi. Lakini si comment babu hizo.
Sasa mimi nimemhoji Jux. Jux ndo angesema labda ungejaribu kilimo.
Tukiachana na huyo, kuna mwingine anaitwa Shaibu City. Huyu amesema wengine sio professional zao. Wewe unaona sio professional yako kuna nini kufanya utangazaji?
Wewe unaonaje kwanza?
Mimi nakuuliza hiyo swali.
Wewe unaonaje?
Sasa mimi ndio huyu Shaibu au mimi yani?
Wewe ndio umesoma, wewe unaonaje? Mimi professional au professional?
Mimi hapa sina jibu katika.
Achana naye wewe, msomi mwingine.
Okay. Comment maana hizi ni nyingi sana, comment za kutosha.
Yeah.
Comment za kutosha. Kuna jamaa anakuambia huu ni uvivu. Huyu anaitwa Mwamkazo JR anakuambia huo wote ni uvivu wa kuuza chumvi na nini na hizi chumvi tatu buku.
Aende zake. Mbona yeye hauzi?
Comments zote nimezipitia, nilikuwa nabaki nacheka. And let me tell you one thing, my brother, siku zote mwanzo unakuwaga mgumu,
Yeah. Mwanzo mgumu kila
kwa hiyo lazima kuwa kuna zile negative comments.
nakumbuka yule anayemhoji ni Jux ujue.
Yeah, and it for the first time, si ndio?
Yeah. African artist. Yeah, unajua msichukue vitu vyepesi.
Sasa ulishikwa na nini kwanza?
Mimi pale mimi pale situation nzima ngoja nikwambie. Wakati mimi namuhoji Jux, kwanza Jux kwenye list ya wasanii ambao mimi nitakao wahoji alikuwa hayupo.
So Jux alihappen tu, sikupata list kwamba atakuwa pale. Sasa alivyotokea na nikawa sina maswali, alafu kiangalia mimi ni shabiki kindakindaki na Jux.
Justin, hapo tukiacha kwenye comment tu, hata Jux mwenyewe pia alikuwa anakutoa, hajataka kukutendea haki sana kwenye masuala ya kipindi unamuhoji.
Yaani namkubali sana. Yeah.
Na kuna kipindi pia kuna mazingira fulani yaliyotokea ya kukupush, lakini sio kesi. Kuna mwamba anaitwa Timothy Elias. Huyu kidogo amekupa big up za kutosha.
Yeah.
Amekwambia congratulations na mzee anakuambia usiogope maneno ya watu.
Na siku zote maneno ya watu ukiyafuatilisha utabomoa.
Usiogope maneno ya watu.
Wewe fuata unavyojua wewe, yani siku zote ndio iko hivyo.
Ndio.
Na mimi pale confidence yangu kubwa nilikuwa nataka kupiga mastori na Jux, lakini bahati mbaya nikatoka katika utangazaji nikaingia kwenye ushabiki.
Ukajikuta unauliza maswali alafu unajijibu mwenyewe.
Sasa pale nikawa chawa tena pale. Sio tena mtangazaji eh.
Ah, ukawa chawa.
Kwa mimi pia chawa Jux ujue.
Kwa hapo ulikuwa chawa.
Kwa mtindo mzima. Au unasemaje kitu?
Bana, wese. Bwana watazamaji wetu wa Wako Jako TV, leo tuko na jambo letu kubwa sana, lakini kikubwa zaidi tuna mwanetu Justin, mtangazaji pia wa Wako Jako TV, anazungumza kipindi kile, msimlaumu sana kwa sababu kuna kipindi zinatokea masuala ya uchawa.
Yeah. Ni bahati mbaya, kila mwanadamu anakosea.
Huyu bwana ni chawa wa Jux wa African Boy.
Kila mwanadamu anakosea. Na hakuna huyo Diamond mwenyewe mnamjua huyo. Ukiangalia video zake za zamani, nyimbo zake za zamani alikuwa hamna kitu. Sasa hivi tu ndo kadevelop kwa sababu kitu amepata.
Wewe nani amekwambia Diamond alikuwa hamna kitu nyimbo za zamani?
Sasa wewe humjui Diamond. Alipoanzia.
Mimi kwa Diamond Platnumz kipindi na anatoa ngoma zake za zamani sijai kuona hiyo kitu hamna kitu.
Hujaona makosa. Lakini kwenye hiyo video yangu mimi nimeona makosa.
Hapa wewe umezungumza chawa.
Alafu
Yaani unajua mbona unajikataa mwenyewe, umekubali kama yeye katika categories moja na kina Baba Levo.
ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi sio Baba Levo sasa. Huwezi kuzungumza mimi na Baba Levo. Baba Levo kitambi chote, mimi na kitambi.
Okay, turudi katika upande wa masuala makubwa ya ndoa ya Jux. Mimi nimependa sana jinsi alivyo brand nguo zake alizovaa. Kanzu imetokea sana kwenye kipindi anapiga ile harusi yake. Nimependa kwenye kipindi amepiga ile kanzu, amependeza zaidi sana.
Na yule designer.
Anyway, bana, maana inabidi kutoka hapa unywe hata Pepsi kidogo ushushie, maana sio kwa hizo comments.
Na nyie wanafiki nyinyi.
Mimi ninge suffocate.
Kwenye nyie mjaona mambo ya harusi ya Jux?
So wote.
Mimi ninge suffocate.
Mkaja mkaliona jambo langu kwa mtandaoni.
Mimi nafsi yangu sipo kwenye unafiki kwa kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili kwamba mimi nakupongeza, umefanya kazi nzuri.
Yeah.
Kitendo cha kufanya kujaribu kumhoji Jux ni kazi moja nzuri sana umefanya.
Yeah. Thank you so much.
Lakini kitu kingine umezungumza, wewe ni shabiki wa Jux, si ndio?
Yeah, of course. Mimi nampenda Jux.
Na shabiki wa Jux ambaye unaweza ukawa pia hata kama ni chawa ni hiyo sahihi pia umezungumza mwenyewe hicho kitu kwamba wewe ni chawa.
Noma noma. Wewe ukazania chawa?
Sasa kitu kimoja nilikuwa nataka unifanyie tu kama favor, madi hata mashabiki wajue kama huyu kweli ni shabiki na ni chawa, si ndio? Nataka nipate ladha kidogo, nitolee hata ile ngoma moja ya Jux ambayo amefanya za karibuni hapa. Moja tu niimbie vizuri yani.
Nyimbo Jux amefanya nyimbo nyingi karibuni, lakini mimi nyimbo ambayo nazikubali ni nyingi pia. Lakini mimi nakupa ngoma moja tu ambayo Jux naikubali pia katika nyimbo zangu top 5 ambazo nazikubali za Jux.
Naomba nitajie na uniimbie.
Siwezi kumaliza verse, hata usikiwa beautiful face. Moyo wangu huna holiness, holiness.
Bana, mimi hiyo nimeiweka pia tena kwa washabiki watuambie, je, kama tukiacha masuala ya kilimo na vitu vingine anaweza kutoboa kwenye muziki pia inakuwaje?
Yeah. Na kuuza chumvi.
Ya kuuza chumvi hata kwa sababu inawezekana huko hajakuona kumbe au unapiga muziki kama huo.
Muziki najua. Mimi naweza kaingia pale African Boy na nikaimba fresh.
Mimi nimekubali hata hiyo. Kama unaweza kugonga muziki ukapita hata kwenye muziki.
Mimi nakushauri jaribu kilimo cha mboga mboga.
Kwa muziki pia najua. Kilimo cha mboga mboga.
Usikiachana nao utapoteza.
Na hiyo Jux akisikia hiyo anaweza akakwambia bwana uache kabisa au uendelee. Ni tunamwachia Jux mwenyewe kama ndo ameimba hivyo au vipi.
Au sio? Sawa.
Umemaliza.
Sawa.